Hello, good people. Welcome back to KenTech Construction, whereby here I normally talk about construction related issues. So once more, my people, I'd like to thank you for your good, nice, continuous support. So today I'm in Kisumu County, a place called in Seme. Seme is in Kisumu County, where I'll be doing a 3-bedroom permanent house roofing. So I'm here and I want you to learn mambo ya roofing. Roofing is essential, as I normally talk. Roofing is finishing. As it is, ukiangalia hivi mahali uone nyumba, unasema, "Oh, kumbe kuna nyumba pale chini." Ni roof utakuwa umeona, sio hiyo nyumba umeona. So today I'd like to talk about roofing, how essential is roofing and what things to factor when approaching or when doing your roofing. So come with me as I take you through the process. I give you the house tour and I give you lessons about roofing. As I normally say, roofing is finishing. And when it comes to roofing, you don't need to hurry. If you are not sure of somebody who want to do that your job, make sure you do a good, better research. Uwe sure na ule ambaye anataka kukuwekea paa kwa nyumba yako. So as I say, roofing has no shortcut. We have two things on your house which doesn't have shortcut at all. One is foundation, two is roofing. Roofing ndio sura ya nyumba. As I say, roofing ndio inaleta urembo wa nyumba. You make sure that your roof is perfectly done. So this house is a 3-bedroom house. I want to do its roofing. Imejengwa kutumia mawe inaitwa machine cut stones. You can see, imejengwa iko na urefu mzuri. This is what the height which I normally advocate for. To me, I say it is good. Though a man is to error, we have some small, small errors and some things which you need to factor, like the ventilation were not put on this house. Na hiyo ventilation, don't assume, even if utaiweka kwa windows, we need ventilation in the ceiling, for the ceiling has to breathe, because unajua wakati jua inawaka, kitu ikiwa imefungana, it expands. That's why in some houses or some ceilings zile za PVC huwa zinaanguka, ni kwa sababu the ceiling is not well ventilated. So you need ventilation on your house. Most of you have heard about cases za watu wana suffocate kwa one bedroom rental houses. It is because of poor ventilation. Okay? Kwa wale mnaishi kwa nyumba hizi za semi permanent za kitambo, zile hazikuwa zinawekwa hata plaster, you will see the ile matope ilikuwa inawekwa up to a certain point na inawachwa hapo juu because of ventilation. Okay? So you need to make sure a house is well ventilated. So this house, the client called me, nikamsaidia kutafuta mbao. So we have around 6,000 feet, 2,500 4 by 2, 1,000 3 by 2, and again 2,500 2 by 2, which are going to be doing this job. And it is a roofing which I'll be using MRM Versatile Mabati from MRM, na hiyo ndio mimi huwa nasema ndio company number one. Okay, so we'll be doing that job in the next couple of days to make sure mambo inaenda sawasawa. So the quotation of this roofing, mostly these 3-bedroom houses huwa ziko almost same. Unapata they range within 3 100 to 85 pieces of mabatis. Some of them zile ziko na a large pantry, a large kitchen, ile ziko na a big master bedroom, unapata zinachukua something like 120. But this quotation is almost similar, huwa zinakaribiana tu. So right now I'd like to give you the house tour ili tuweze kuona vile nyumba inakaa na vile imejengwa up to now, what it is to. So this house was built na the foundation was done using foundation stones. So the foundation stones are here, which are just normal stone, ambapo unajua these machine cut stones, these are mines. Na huwa nasema machine cuts huwa inaingiza maji, but this foundation stones haziingizi maji. So the reason why we build a foundation on your house Is to avoid maji kuingia kwa nyumba. So you need hard stones, zile ambazo haziwezi kunywa, those ones that absorb water for your foundation. From there you need the polythene ambayo inasaidia pia kustop the damp from rising up the wall, and also you need a concrete ambayo hii ni mzuri, ile machine made, ile small particles huwa zinashikana vizuri, zinachanganyika na mchanga na kokoto kabisa. So that is what it is on building a foundation of a house. So a house on a slope ground, one side is normally raised more than the other, na hiyo huwa inaleta mambo ya backfilling kuwa mingi, but now that is what we call building. You need to do that for you to have a stable ground for your house to lay on. Hiyo yote inaletwa na foundation. So these courses of this house, unaona tumejenga, ilijengwa course 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Those are 10 courses. Alafu ikawekwa lintel ya 800 millimeters or 8 inches. Not 800, 400 millimeters or 8 inches. Ikaongezewa another two courses. Hiyo inafanya hiyo nyumba inakuwa 3 meters from the foundation hapo kwa slab mpaka pale juu ya lintel. So that is the height which I normally say it will be good when doing your finishes, kuweka zile chandelier lights and also the gypsum decoration. They need a long wall so that inaisaidia, because the decorations are always suspended downwards, so you need them on your house to make sure that your house is beautiful. So for the beauty of your house, you have to start it from the day you'll be building your walls, because kuna mambo huwezi badilisha wakati unamaliza, hauwezi kuwa sasa hiyo ndio wakati unamaliza nyumba. So this is the back side, unaona iko na an open veranda, but let me go on the front side ndio tuweze kuona a full complete house tour. So some people will wonder, na I know hapa ni shule, we are on a lesson. Kwa wananiuliza, "Ken, mbona nyumba foundation side moja imeinuka, ingine iko chini?" I think up to now, kwa wale wanafunzi wanafuata vizuri, you all know that this is the ground level, ndio huwa inaleta nyumba kuinama hivi. But hiyo yote it is in the matter of kutafuta level so that when nyumba ikijengwa inakuwa iko on a flat surface, hiyo inakuwa iko sawa. Okay, so hii nyumba it can cost around, as I said, that they are almost the quotations are almost similar, because hiyo utapata imetumia around 2500 to 2800 machine cut stones, and hizo huwa zinadeterminiwa na the size of the windows. If you have small windows itatumia mawe mingi, but if you have large windows itatumia mawe kidogo. Si ukiona huku this side, which is the upper side, the foundation is almost the same level with the ground. So hapa tutahitaji pia kufanya nini? Kutoa hii mchanga iko karibu na nyumba to make sure kwamba the flooding waters doesn't touch the wall hiyo ya machine cut stones. So this is a heap of timber, na ukiona hii heap ya timber ujue hapa kuna roofing, na ukiona hii ujue pia pesa imekuwa involved, so you need enough money for you to start and run this project. So let me give you the house tour so that tuone ndani kuna kaaje. Okay, so the house has an open veranda ambapo hapa mbele tutaiwekea stairs. That stairs tutaziweka what we call tiles, and they will be very much beautiful. So ukiingia the other side, instead of spindles it was raised with three courses of machine cut stones, na hapo sasa itawekewa grill for safety. Okay, so ukiingia unapata uko kwa the veranda. The veranda is here, is measuring 18 by 18 by 7. That is the size of the veranda, na hiyo ni measurement in feet. Okay, ndiyo hii. Hii ni a free space ambayo unaweka kiti yako, unaweza polea hapa, Wakati unataka kupata hewa mzuri kutoka nje. You can also store here some of your vitu zenye hazina shida na nini na mvua. Also you can have some, make it a meeting point of some issues. Maybe nyumba iko na issue zake, mnaongelea hapo. So from there we enter the lounge. The lounge of this house to me is spacious because imeshikana na ile dining, sababu hii pia ni 18 by 8, 18 by 17. Yes, this is the size of the lounge. So it is here in wall. I think let's just focus on the ndio hii floor yake, na hii inaweza pangwa viti vizuri sana na ukapata kuiaccommodate inakuwa ni rahisi. So this house hii ni lounge na iko na dining yake kando. So this is just the whole lounge. So in between this house we have what we call a corridor. Na hii corridor, most houses they have this corridor mpaka imekuwa common, but hii corridor ina assist in partitioning of this house. Simple, easy and better partitioning. You need this corridor for the accessibility of this room. So the corridor pia iko na kazi yake. So pale nyuma ile ni dining. Unaona hiyo dining iko na a large window. The work of that window is to fetch light from outside, ikiileta mpaka kwa hii. That light inafaa ipite mpaka hapa kwa hii lounge. Okay? Because this lounge iko in between other rooms, so iko tu na dirisha moja hii hapa. So that's why you need a large window. So this window on the veranda unafaa tuiwekee what we call clear window panes so that ziwe zinaweza leta mwangaza mpaka ndani. Hapa ukiweka one way utapata uko na matatizo ya nini? Ya mwangaza. So here we have the dining. The dining ambayo itakuja kushikanishwa na nini? Itakuja kutengenezwa, inaweza shikanishwa na the sitting room once you have maybe shughuli ya kuongea na watu wengi. Some people can sit here on the dining na bado mkaelewana. So the dining, it has what we call a serving window. The serving window is here, ambayo hiyo side inamaanisha ni kitchen. So tukirudi hapa kwa corridor, tunaenda wapi? Kwa kitchen. Okay? So this is a walking space. Ukiingia hapa unapata ni kitchen. The kitchen iko pamoja na pantry. Okay? So the kitchen is here. It's very spacious. It has a free walking space. Unafanya mambo yako vizuri. Na hapa kuna what we call a pantry. Iko hapa pia ni mzuri kabisa na mambo huku ndani iko sawa. So from the kitchen it's also attached on what we call the back porch. The back porch is just a smaller part ile ambayo huwa nasema when you want to cook using a jiko inside this house, because this house is not designed for use of firewood because haitaki moshi. So if you want to cook using a jiko or you want to get a fresh air from the back side of the house, unakuja hapa kwa back porch ambayo it's just a smaller, it's also open na pia utaiwekea grills and also itakuwa na a grill door ile ambayo itakuwa ina meet huku, and this is where the back door, the back grill door will be. So this is a kitchen na pia iko na dirisha yake. As you know, a kitchen need to be spacious ili kuallow wale watu wako hapo ndani kufanya kazi. Mostly especially wamama huwa mnatuambia, "Bana fundi, umenifinya kwa kitchen." Ah, hiyo nilielewa. Anytime nikikupimia nyumba lazima nitakuconsider kwa kitchen. Sawa sawa. A kitchen kwa wale ambayo mliwahi fanya kazi Nairobi long, long time ago Kanjo, most houses kitchens hazikuwa zinawekwa ceiling. Why? Because we need enough circulation of air in the kitchen. So kitchen hazikuwa zinawekwagwa ceiling, but nowadays tunaweka dirisha kubwa ili ku make sure kitchen inakuwa well ventilated. Hayo mambo yote si ati ni mambo mageni, yalijulikana. So from there we move to the master bedroom ambayo iko on this side. This is just what we call a medium master bedroom. Iko na ukuta mbili. It has already been partitioned. The wardrobe part is here. Alafu it has what we call it is en suite because iko na bafu yake. This is a very very good nice pure plan. Hii nyumba iko sawa kabisa. To me this is a complete house without a joke.
So here unapata nini? That washroom iko sawa, ni kuitengeneza tu na iwekelewe nini, zile plumbing, alafu iekewe the ventilation window, alafu nini, mambo iko sawa. Okay? So this house is complete. So on the other side tunaenda kwa kitu tunaita the other two bedrooms which complete this two bedroom house. Na kwa hii corridor as normal unapata kuna mwisho wa hii corridor ni ya washroom, na on the other side ni ya bedroom, na tena huku bedroom. One can host children, another one inaweza host pia wageni. So it is like this. This house to me is good, it's just medium. Unaona bedroom zake sio kubwa, they are not much large because they can serve the purpose ya ule mwenye anaishi kwa nyumba. So my advice today, when you build a house, build for yourself, build what suits you, build what suits your budget, because after all, the people who will be praising you hawatakuwa wanakupea funds. So make sure you start what you can finish. Okay, the same same people wenye wataona umejenga nyumba ndogo, they are the one who will laugh at you wakati utashindwa kumaliza. So don't please anybody, just build a house that suits and fits your budget. Okay, that's all what it is. So the other bedrooms are measuring 11 by 10, and that is a nice, nice, nice rooms. Okay, so I have a breakdown of this house. This house niko na budget yake, so whenever you need it, just call me. And this house, it's finishing, the expense of finishing, it's determined by what type of finishing the client wants. So if you want nice, like let's say about moldings, huwa ziko na their cost na zinakuja na gharama yake, but all in all I have the quotation. So this house I'm projecting to use 80 sheets of 3 meters and 15 of 2 meters. We have 40 ridges and we have 12 valley caps. Those are good, and that is what we are projecting to use on this house. The house roofing will take 6,000 feet. Alafu we have 300 feet of fascia boards. So those are the materials we have for this project, and that was what we are projecting to use on this project. So here tukija hapa tunasema kwa huyu client kujipanga up to this point, congratulations up to this place which you have reached. Na vile tunaendelea, tunaomba Mungu afungue njia zako, umalize hii nyumba, uanze kuishi ndani, because as I normally say, we need to create memories in the house, not just to have walls over there. Wewe ukikuja ni nini? No, build as early as possible, because those people who said life begins at 40, they didn't mean life, they meant majukumu. Okay, majukumu huanza at 40, because at 40 ndio mtoto anataka kwenda college, at 40 ndio you need all those things. That's why they said life begins at 40. At 40, that's where you leave mambo za utoto and you start focusing on things that matter. So here mimi nataka, if you are still na uwezo ya kujenga, start building. Build slowly, sababu this one has taken about 2 years, na ndio hii sasa tumekuja kufanya roofing na tutaendelea kutoka hapo. So me I pray to you, Mungu awape afya, awape uhai, tuendelee na hii kazi na mambo yenu iwe sawa. Till we meet again as I give you more and more updates.